Lillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin. Alhamdulillahi la ilaha illa anta subhanak inna kunna minadh dhalimin faghfir lana dhunubana fa innaka antal ghafurur rahim. La ilaha illa anta inna nas'aluka al-ula min al-janna. Allahumma ighfir li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. La ilaha illa anta ihdina siratal mustaqim. La ilaha illa anta ihdina ila siratal mustaqim. La ilaha illa anta ihdina ila siratal mustaqim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayyuha as-sadatu al-muslimuna al-afadil. As'alu Allah kama jama'ana fi hadha al-makan an yajma'ana fi jannati firdaus ma'a rasulina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ashabihi wa riyadillahi ya rabbal alamin. Qur'ani ni shifa fi sudur, ni dawa ya mwenye kuhitaji kuomba dua hiyo. Qur'ani ni dawa kwa mwenye kuhitaji pozo. Qur'ani ni dawa kwa yule mwenye matatizo. Qur'ani ni uongofu kwa yule aliyepotea. Qur'ani ni katika sifa njema kabisa ambazo zinampamba mtu aliyekuwa katika ulimwengu. Mpaka Bibi Aisha anasema kana Rasulullah alqur'anu yamshi, alikuwa mtume kama vile Qur'ani inatembea. Wa kana Rasulullah akhlaqihi akhlaqul Qur'an, ilikuwa tabia za mtume, ilikuwa tabia zake zote ni za Qur'ani. Kwa idha ra'aita Rasulullah kaannaka ra'aita alqur'ana tamshi, vile ukiiona ukimwona mtume anatembea kana kwamba unaiona Qur'ani inatembea. Kwa hiyo sasa tabia zote hizi zinatokamana na Qur'ani, bal Qur'ani ndani yake ina mahasinul akhlaq. Sitaki kuzungumzia haya, lakini nataka kuzungumzia leo addu'aun min alquran min asma'illahi ta'ala idha du'iya bihi ajaba Allah. Leo tutazungumzia kutoka katika Qur'ani majina ya Mwenyezi Mungu matatu ambayo ukiomba kwa majina hayo utajibiwa dua zako. Ukiomba kwa majina hayo basi dua zako wewe zitajibiwa tu. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Idha sa'alaka ibadi, pindi watakapokuuliza waja wangu, anni, kuhusu mimi, fa inni qarib, mimi nipo karibu nao, mimi nipo karibu nao. Falyastajibu li, waniombe mimi, waliyuminu bi, na waniamini mimi, la'allahum yarshudun, huenda ya Allah, asa kutoka kwa Mwenyezi Mungu au la'alla kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni hakika. Kwa hiyo huenda mimi nikawa ni wenye kuwapa wao uongofu wa kile wanachokiomba. Kwa hiyo Qur'anul Karim ndio Mwenyezi Mungu anasema niombeni mimi, qul ya ibadi, enyi waja wangu mimi, niombeni mimi, niombeni mimi, uduuni astajib lakum, niombeni mimi nitakujibu ninyi. Kwa hiyo katika Qur'ani kuna baadhi ya majina ya Allah aliyoyataja mwenyewe, yote haya katika majina yake Allah. Ukimuomba kwayo majina hayo, basi wewe huna sababu ya yeye kutokujibu haja zako. Una matatizo ya kifamilia, majina hayo yatakusaidia. Una matatizo ya kielimu, majina hayo yatakusaidia. Una matatizo ya kiafya, majina hayo yatakusaidia. Una matatizo ya siha, majina hayo yatakusaidia. Una matatizo baina yako na mke wako, baina yako na mume wako, basi dua hizo au majina hayo yatakusaidia. Una matatizo mashakil, mashetani, madude kichwani hayakai vizuri, unajiona ustaarabu wako unapungua kwa sababu ya kuwepo kwake, majina hayo unasoma biniyati dhamairi almaqsuda bilqabuli wassuudi walijafa bikun fayakunu alladhi man arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Soma kwa nia, uktisadi nia yako ukiwa umeihudhurisha. Hasa ukiwa unasoma hivi, basi Mwenyezi Mungu kwa sababu yake hiyo anaweka hijab kwa wale ambao hawastahiki kwako kuja kuweka uzuizi wa madhara, au kuja kuweka kwako jambo lolote la kukuadhibu, au kuweka kwako chochote kile kitakachopunguza thamani yako. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Na unapoisoma Qur'ani, ja'alna bainaka, tunajalia baina yako wewe wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah, na wale ambao hawaiamini akhira, makafiri, wao walikuwa hawaiamini akhira, mashaitan, min aljinnati wan nas, katika majini na watu, shari zote za duniani zote zile haziamini mambo ya Allah, qadari za Mwenyezi Mungu, akhira na imani hasa ya ukweli hawana katika vifua vyao. Basi Mwenyezi Mungu anasema tunaweka baina yako na yao hijaban mastura. Hijab, kunakuwa kuna kizuizi, ukuta ambao utastirika. Waja'alna ala qulubihim akinnatin an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra wa fi adhanihim waqran wa idha dhakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. Mwenyezi Mungu pia anakuonesha green light, anakupa green light na tunajalia katika vifua vyao, nyoyo zao uzito juu yako, hatuwapi wao uongofu. Na ukisoma hasa uhakika ukisoma ndio tunazidi kuwafanya wao wawe wazito juu yako. Kwa hiyo Qur'ani isome, ukweli wa kuisoma, Mwenyezi Mungu atakuongoza kwa sababu ya Qur'ani. Inna hadha alqur'ana yahdi lilladhi huwa aqwam, hakika ya hii Qur'an inawaongoza wale wenye misimamo. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, hawa wote wanaelekea Qur'ani wakisema Mola wetu sisi ni Mwenyezi Mungu, thumma istaqamu, alafu wakawa wana ikhlas wakasimamia katika mambo hayo. Tatanazzalu alaihimul malaika, siku ya kifo chao wanateremkiwa na malaika, alla takhafu wala tahzanu, usihofie wala usihuzunike, waabshiru biljannati allati kuntum tuadun, alafu abashirie pepo ambayo kwao tumwahidi. Sasa tusome majina hayo ya Mwenyezi Mungu ambayo yoyote atakayemuomba majina matatu hayo anajibu. Sahaba mmoja anaitwa Abi Umama radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal ismu llahi al-a'zam alladhi idha du'iya bihi ajaba fi thalathi suratin min al-Qur'an al-Karim. Ismu llahi al-a'zam alladhi idha du'iya bihi ajaba fi thalathi suwari min al-Qur'an al-Karim. Jina la Mwenyezi Mungu tukufu ambalo jina hilo ukimuomba Mwenyezi Mungu atakujibu katika sura tatu tukufu miongoni mwa sura za Qur'an. Allahu Akbar. Isma'u, Isma'u biadhani qulubikum qabla adhani aljawarikum. Sasa sikilizeni majina hayo ni majina gani tena, yasikilizeni katika masikio yenu ya nyoyo kabla masikio yenu ya maumbile. Al-ismu Allahi al-a'zam alladhi idha du'iya bihi ajaba fi thalathi suwarin min al-Qur'an al-Karim, jina la Mwenyezi Mungu tukufu ambalo jina hilo ukimuomba yeye Allah atakujibu kwa jina lako hilo. Inatoka katika sura tatu tukufu, sura tatu. وقال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني حميد. Waqala alladhi indahu ilmun min alkitab, kuna mtu mmoja katika wakati wa Nabiyullahi Suleiman, wakati Suleimani aliposema na kiomba kiti cha mwanamke mmoja kutoka katika ardhi ya mbali anayetaka kuja hapa, kiti chake kije hapa ghafla moja kabla ya mwenyewe kufika. Akifika kiti chake kiwepo. Kuna bwana mmoja akiitwa Asif ibn Barkhiya ambaye huyo allamahu Allahu alilmu alkitabi min alasmai, Mwenyezi Mungu amempa elimu ya kitabu katika majina yake matukufu. Basi alilitumia jina la Allah moja katika majina ya Mwenyezi Mungu, akamwambia Suleiman, ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuk, mimi kiti hicho nakileta kabla hujapwesa macho yako. Falamma raahu mustaqirran indahu, baada ya kupepeza tu macho yake anakiona kiti kiko mbele yake. Qala hadha min fadli rabbi, hizi katika fadhila za Mola wangu. Sasa kuna baadhi ya majina ya Mwenyezi Mungu yamo ndani ya Qur'anul Karim ambayo hayo idha du'iya bihi ajaba, ukimwomba Mwenyezi Mungu atakujibu katika sura tatu. Zisikilize sura zenyewe. Sura ya kwanza Suratul Baqara, sura ya pili Suratu Ali Imran, na sura ya tatu Suratu Taha. Kwa hiyo sura tatu hizi, Suratul Baqara, Suratu Ali Imran, Suratu Taha, yapo majina ya Mwenyezi Mungu ndani yake. Ukifanya istimbat, ukifanya sibaha katika sura hizi tatu, utakwaana nayo majina haya ya Mwenyezi Mungu. Basi idha du'iya bihi ajab, ukijibu, ukiomba dua hii, ukiomba kupitia majina hayo, Allah atakujibu. Abu Umama ambaye anasimulia hadithi hii akasema, fawajadtuhu fi surati al-Baqara, nikaja nikalipata katika suratul Baqara. Jina la Mwenyezi Mungu moja tu utalikuta katika ya sura hizi tatu. Basi nikaja nikaikuta katika suratul Baqara. Suratul Baqara aya gani mwenyewe kafungua Umama wa huwa yabhathun ala suratul Baqara, katafuta katika suratul Baqara mpaka kalikuwa jina la Allah ambalo hilo akilitumia Allah tajibu dua zake. Na wewe litumie katika aya gani? Katika suratul Baqara anasema fi ayatil kursi, katika ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Kalipata katika aya hii illa biidhni, Mwenyezi Mungu analikuta jina la Mwenyezi Mungu, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun. Kwa hiyo al-hayyul qayyum, al-qayyum, mahallu shahid hapa ndipo tunapotaka pigia mstari katika al-qayyum, kalipata katika sehemu hiyo. Twende katika aya nyingine. Katika aya nyingine anasema wa fi suratu Ali Imran, katika suratu Ali Imran, Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Mahalla shahid, Alqayyum. Jina hili katika sura ya pili analikumba Suratu Ali Imran. Sura ya tatu tuiangalie, anasema wa fi surati Taha, na katika suratu Taha nikalikuta wa'anatil wujuhu lilhayyil qayyum waqad khaba man hamala dhulma. Wa'anatil wujuhu lilhayyil qayyum waqad khaba man hamala dhulma. Wa'anatil wujuh lilhayyil qayyum. Sura ya mwanzo Suratul Baqara, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kalipata hapo. Sura ya pili katika Suratu Ali Imran, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kalipata hapo. Katika sura ya tatu, wa'anatil wujuhu lilhayyil qayyum. Thalathatu min asma'illah idha du'iya bihi ajaba. Majina matatu katika majina ya Mwenyezi Mungu, basi hayo ukijibu, ukiomba utajibiwa. Al-asmaul a'zam, jina la Mwenyezi Mungu tukufu. Idha du'iya bihi, pindi utakapoliomba jina hilo, ajaba, utajibiwa. Katika sura tatu, Suratu Ali Imran, Suratul Baqara, Suratu Taha. Katika Suratul Baqara Ayatul Kursi. Katika Suratu Ali Imran Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Katika Suratu Taha wa'anatil wujuhu lilhayyul qayyum. Kwa jina hili yoyote atakayeliomba basi mtu huyo dua zake zitakuwa ni ajaba. Alhayyu Alqayyum, Alhayyu Alqayyum, Alhayyu Alqayyum. Omba leo uone maajabu utakayopewa, na ukipewa, liyabluwani aashkur am akfur, anakuonja Mwenyezi Mungu, utashukuru utakufuru. Ndio Suleimani anasema ananionja Mola wangu, nitashukuru nitakufuru. Waman shakara fa innama yashkuru linafsihi, na atakayeshukuru basi ameshukuria nafsi yake. Waman kafara fa inna Allaha ghaniyun hamid, na ukishukuru fa inna rabbi ghaniyun hamid, na ukishukuru basi Allah ni ghaniyun, mtoshelevu wa kushukuriwa, wa kuhimidiwa. Soma leo upate maajabu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.